Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta hii nyeti ya elimu. Na mnajua kwenye mkoa wetu tulishapokea awali bilioni 6.8 kwenye mpango wa BOOST. Sasa tumepata kwenye sekondari hizi mbili kwa msimu huu. Kwa nini tumeamua mkoa kusainishana na wahusika wakuu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa shule? Kwa sababu kazi hii inatakiwa kukamilika ndani ya siku 90. Kwa sababu mwongozo sasa ni kwamba fedha hii lazima ikamilishe majengo. Hakuna fedha ya ziada kutoka nje, vyanzo vya nje, au fedha ya ziada kutoka vyanzo vya ndani. Naomba hili lieleweke, kwa sababu kuna wakati kuna kitu kilitaka kujengeka utamaduni kwamba fedha zinaletwa hazimalizi, alafu watu wanaomba kutumia mapato ya ndani kumalizia. Sasa hiko kitu sisi tumesema kifike mwisho.
Tutajenga mabweni mawili kwa kila shule. Mabweni mawili shule ya sekondari ya Florian, na kila bweni litagharimu shilingi milioni 130. Kwa hiyo hapo unakuta ni tayari milioni 260. Lakini hali kadhalika hata kule Arusha Girls pia mabweni mawili nako kwa milioni 260. Kwa Arusha Girls tutajenga pia matundu ya vyoo yapatayo 21 sawa na milioni 44. Zimetengwa kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo, na kwa Florian tutakuwa na matundu ya vyoo 15. Fedha hizi tumepewa na serikali zikiwa zimelenga hasa kwa ajili ya kuandaa mazingira bora kabisa ya kuwapokea kidato cha tano ambao tunatarajia kwamba wanaweza wakaanza kuripoti kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Kwa hiyo sisi kama mkoa, baada ya kupokea fedha hizi kupitia mradi unaojulikana kama Barrick, sisi tumefurahia, na hii ni kuonyesha commitment ya mkoa kwamba mkoa utafuatilia, utasimamia ili ndani ya siku 90 huo mradi uwe umeshakamilika na tayari kwa ajili ya kutumika kwa wanafunzi hao.
Mimi napokea maelekezo haya kwamba nitakwenda kusimamia kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakamilisha ujenzi wa miundombinu hii niliyoisema.
Miaka mingine kipindi kama hiki tungekuwa tunaanza kuchangishana, lakini kwa kutuletea fedha hizi maana yake amewatua mzigo wananchi wote wa Karatu.